Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili iliyopita tulianza kuangalia nini hasa kinatokea. Nini kinatokea tunapoamua kumpa Yesu maisha yetu, au tunapoamua kuokoka, au kwa maneno mengine tunapoamua kuzaliwa mara ya pili. Labda kabla hatujasogea kidogo leo, hebu nizungumze kidogo kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Mimi sio mwinjilisti na sitahubiri kuliko kuhusu kuzaliwa mara ya pili, ila nitaongea kuhusu kuzaliwa mara ya pili na umuhimu wake. Kila mmoja wetu anayetamani kwenda mbinguni lazima azaliwe mara mbili. Lazima azaliwe mara mbili. Nisaidie kumuuliza jirani yako, wewe umezaliwa mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima azaliwe mara mbili. Anazaliwa kwanza kwa wazazi wake, na kama unanisikiliza hapa katika ibada ya leo, lazima umeshazaliwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tumezaliwa mara ya kwanza. Swali ni kwamba je, wote tunaosikiliza tumezaliwa mara ya pili? Na labda tuangalie maneno ambayo Yesu alizungumza na mzee Nikodemo kwenye kitabu kile cha Yohana, Yohana sura ile ya 3. Anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3 ndio unapoanza Yesu anapoanza kufungua hii siri ya ajabu. Anasema Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Labda niulize swali la muhimu sana katika ibada leo. Wangapi ambao tunatamani kuuona ufalme wa Mungu? Nyanyua mkono wako juu kabisa. Sasa sharti la kuuona ufalme wa Mungu katika maisha haya na katika yale yanayokuja, lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uokoke. Lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ulipobatizwa wakati ulipokuwa mtoto, hiyo sio kuzaliwa mara ya pili. Ulibatizwa ili uwe wa kanisa hilo ambalo umebatizwa. Tena ulipobatizwa wakati ukiwa mtoto, wala hukubatizwa uwe wa Yesu. Ulibatizwa uwe wa hilo kanisa ambalo limekubatiza. Bahati mbaya sana, hakuna kanisa ambalo limeenda msalabani kwa ajili ya yeyote kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna ubaya wowote wa kubatizwa na kuwa wa kanisa fulani. Maana maandiko yanasema, Paulo akizungumza na Wakorinto anasema kwamba wote walibatizwa katika wingu na katika bahari ili wawe wa Musa, ili wawe wa Musa. Unaweza ukawa wa Musa na usiwe wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe wa Yesu lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemo akashangaa, akauliza, mimi ni mtu mzima sasa hivi, ninawezaje kurudi ndani ya tumbo la mama yangu nikazaliwa tena? Yesu akajibu akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza habari za kuzaliwa kwa roho, na alikuwa anazungumza na mtu ambaye ilikuwa inaaminika kwamba anamtumikia Mungu. Unaweza kumtumikia Mungu lakini usio umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama una mpango wa kuuona ufalme wa Mungu katika maisha haya, na katika maisha haya ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Katika maisha yale yajayo ufalme wa Mungu ni uzima wa milele. Kama una mpango wa kuuona ufalme wa Mungu, lazima uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio lazima uwe mtu mwenye dhambi sana ndo uzaliwe mara ya pili. Sio lazima uwe mtu mwenye dhambi sana ili uokoke. Hata Kornelio alikuwa na sifa za ajabu, lakini bado ilibidi aokoke. Hebu tuende kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 10. Matendo sura ya 10, tumwangalie huyu mtu anaitwa Kornelio. Mstari wa kwanza anasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Angalia sifa za huyu mtu. Anasema huyu mtu alikuwa ni mtaua.
Hiyo ni sifa ya kwanza aliyokuwa nayo. Sifa ya pili ambayo alikuwa nayo, huyu mtu alikuwa ni mchaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya nne ambayo alikuwa nayo, tena sio kwamba alikuwa mchaji yeye peke yake, alikuwa mchaji yeye na nyumba yake yote. Sifa ya tatu ambayo tunaona huyu mtu alikuwa nayo, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Kwa hiyo alikuwa ni mtoaji, alikuwa ni mtoaji mzuri sana. Alikuwa ni mtaua, alikuwa ni mchaji na alikuwa ni mtoaji mzuri. Na sifa nyingine ambayo alikuwa na huyu mtu alikuwa nayo, alikuwa ni mtu anayemuomba Mungu daima. Lakini siku moja alipokuwa katika kufunga kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 9, kulikuwa na namna ya mfungo ambao walikuwa nayo Wayahudi, ambao walikuwa wanafunga kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Kuna mfungo mwingine saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kuna mfungo mwingine saa 12 mpaka saa 12 kesho. Kuna mifungo mingine walikuwa wanafanya masaa 72. Mifungo mingine walikuwa wanafanya ya siku 7, siku 10, siku 14, siku 21 na siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na mifungo ya namna hiyo katika maisha yao. Huyu ndugu ambaye alikuwa ni Mrumi alianza kufuata namna ambavyo Wayahudi wanafanya, akawa anafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 9. Sasa siku moja yuko anafunga, wakati anasali, malaika wa Bwana akamtokea. Alipomtokea akamwambia, sala zako zimefika. Akamwambia, sadaka zako zimefika. Akamwambia, lakini jina lako halipo. Alafu akamwambia, nenda watume watu waende kwenye nyumba ya Kornelio, nyumba aliyoko Petro, kwa Simoni mchuna ngozi. Alafu mwite Petro, atakuja kuzungumza nawe maneno unayopaswa kuyasikia. Petro alipokuja akazungumza naye mambo ya uzima wa milele. Huyu ndugu na familia yake yote wakajazwa Roho Mtakatifu kabla hawajaweza kuchukua hatua ya kuokoka, na baadaye wakabatizwa kama ambavyo Yesu alisema, aniaminie na kubatizwa. Nisaidie kusema pamoja nami, amwaminie Yesu na kubatizwa. Hii ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema muamini kwanza, alafu pili batizwa. Usichanganye ubatizo wa kanisani kwako au mahali ambapo ulizaliwa ukabatizwa kama mtoto, ukapewa jina la Kikristo, ukapita katika mafundisho yaliyokustahilisha kupokea sakramenti za kanisa. Usichanganye ubatizo ule na ubatizo ambao Yesu aliuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna umuhimu gani wa kubatizwa? Katika siku za Biblia ubatizo ulikuwa ni udhihirisho wa nje, udhihirisho wa hadharani kwamba mimi sasa nimeamua kumfuata Yesu. Mimi nimeamua kumfuata Yesu. Kama umeshaamua kumfuata Yesu na hujabatizwa, ninakushauri ubatizwe. Kama unahitaji kufahamu kwa undani zaidi kuhusu masuala ya ubatizo, unaweza ukanitumia message kwenye simu yangu 0786 312131, alafu nikakutumia tu somo la ubatizo ulisome, kwa sababu si vizuri mtu abatizwe wakati hajui anafanya nini. Lakini kuna kitu kikubwa sana kinatokea katika maisha ya mwamini anapobatizwa. Unaweza ukatuma tu message ukauliza, nikalituma hilo somo zima kwako, ukalisoma, ukalielewa. Ninafahamu ukilielewa tu utabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani usipolielewa lile somo, basi utakuwa una shida mahali. Limerahisishwa ili uelewe kwa nini ni muhimu wewe ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha muhimu zaidi ni wewe uokoke. Nisaidie kumwambia jirani yako, ni muhimu sana wewe uokoke. Hata kama unajua ameokoka, wewe nisaidie tu kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yapo makanisa ambayo yanafundisha kwamba tutaokoka baada ya kufa. Kama tunaokoka baada ya kufa, hakukuwa na sababu ya Yesu kuja. Biblia inasema wazi, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama umepotea kabla ya kufa, hata ukifa utaendelea kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena maandiko yanasema kwa lugha rahisi kabisa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Kama alijua kwamba utaokoka kule, asingekuwa na sababu ya kumtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtoa mwanae wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee.
Ina maana usipomwamini unapotea. Nisaidie kumwambia jirani yako kwamba usipoamini kupotea kuna kuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naomba niseme jambo moja. Naomba niseme jambo moja kwa unyenyekevu wote mbele yako. Jambo la kupotea sio jambo la mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kupotea sio la mchezo. Jiandae usije ukapotea. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanafanya vitu vingi sana ili wahakikishe wasipotee. Kwenye Agano Jipya tumerahisishiwa. Muamini tu Yesu nawe hutapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mruhusu Yesu aje katika maisha yako. Mkabidhi Yesu maisha yako. Awe kiongozi, awe Bwana, awe Mwokozi, awe mfalme wa maisha yako. We mkabidhi Yesu maisha yako. Mimi nilimkabidhi mwaka 93. Sijawahi kujuta na haijawahi kutokea hata mara moja nikawaza huku Yesu anazingua ngoja niache. Yaani toka nimeokoka 93 ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuja kanisani sio kuokoka. Kama ambavyo huwezi ukienda KFC mara kwa mara haufanyiki chips wala haufanyiki kuku wa kukaanga kwa sababu unaenda kule mara kwa mara. Kuja kanisani mara kwa mara hakukufanyi wewe uwe Mkristo. Kumpokea Yesu maishani mwako. Hebu nimshike jirani yako. Unajua hatuna uhakika kama kila mmoja wetu hapa amempokea Yesu. Mshike jirani yako, naomba umuulize, umempokea Yesu lakini katika maisha yako? Ninajua una jina la Kikristo Petro, Rosie, Evelyn, Yvonne. Najua una jina la Kristo Jenny, Janeti, Praise. Najua una jina la Kikristo. Lakini umempokea Yesu maishani mwako? Umempokea Yesu maishani mwako? Biblia inasema, Paulo anazungumza anasema Yesu anawajua walio wake. Hivi wewe umeshafanyika wake? Umeshampa Yesu maisha yako? Au kwa sababu umezaliwa baba yako na mama yako ni wote ni wachungaji, kwa unafikiri automatically na wewe umeokoka? Kuokoka si kwa kuzaliwa, kuokoka ni kwa uamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa sababu toka umezaliwa wazazi wako wanakuleta kanisani, na kwa sababu wanakuleta kanisani umekuja tu kanisani toka umezaliwa mpaka umepevuka, mpaka umevunja ungo, mpaka umebalee, kwa hiyo sasa umeokoka. Hapana. Lazima mahali fulani katika maisha yako lazima uwe umefanya uamuzi makusudi. Yesu, nimekuamini, nimeamua kukufuata, karibu katika maisha yangu, samehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni wako kuanzia leo, nataka nitembee na wewe mpaka mwisho wa maisha yangu. Umefanya uamuzi kwa ajili ya Yesu. Nisaidie kumuuliza jirani yako, umefanya uamuzi kwa ajili ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mkuu wa jela ambalo alifungwa Paulo na Sila, akawaambia, ndugu zangu, nifanye nini ili niokoke? Wakamwambia, mwamini Yesu, wewe na nyumba yako, nanyi mtaokolewa. Unahitaji tu kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla hatujaingia kwenye mafundisho, nataka sasa tuingie kwenye mafundisho. Kabla hatujaingia kwenye mafundisho, kuna yeyote kati yetu ambaye hajaokoka angependa kuokoka? Nyanyua mkono. Hujaokoka na ungependa kuokoka, nyanyua mkono. Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ungependa kumpa Yesu maisha yako. Nikupe hiyo nafasi kama uko tayari leo, kama upo, ili umpe Yesu maisha yako. Jina la Kikristo Carlos, John, Petro, unaweza hata ukaitwa Yesu, haikufanyi umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena unaweza ukaitwa hata Jehova, haikufanyi umeokoka. Lazima ufanye maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende moja kwa moja katika somo letu. Nini kinachotokea katika maisha yetu tunapookoka? Tuliona jambo la kwanza ambalo linatokea tunapookoka, roho zetu zinafufuliwa. Roho zetu zinafufuliwa. Ghafla tunakuwa hai kiroho. Moja ya ishara kwamba uko hai kiroho, vitu vile ambavyo ulikuwa unavifanya upate shida kabla hujampa Yesu maisha yako, baada ya kumpa Yesu maisha yako vinaanza kukupa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ghafla katika yule mtu wa ndani aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu umefufuka. Sio kwamba tu unafufuka, lakini Biblia inatuambia kwamba unatoka mautini unaingia uzimani. Kwa mtu aliyeokoka asahau kabisa kufa kabisa. Na tuliangalia Jumapili iliyopita Tofauti ya kufa roho kutoka ndani ya mwili na kufa kabisa, ile roho iliyotoka ndani ya mwili inatengwa na Mungu milele. Na Biblia inasema wazi kwamba mauti ya pili au huko kufa kabisa ni kutupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu hawataenda kwenye ziwa la moto kwa sababu ya dhambi. Watu wataenda kwenye ziwa la moto kwa sababu ya kumkataa Yesu. Basi. Maana dhambi haiwezi ikampeleka mtu motoni wakati dhambi ilishashughulikiwa pale msalabani. Ugonjwa wenye dawa ukikuua ni kwa sababu umekataa kutumia dawa au umechelewa kutumia dawa. Dawa ya dhambi ni Yesu Kristo, sadaka yake msalabani na damu yake. Katika kile chakula cha mwisho alichokula na wanafunzi wake, alipochukua kikombe akakibariki, akasema, twaeni mnywe, maana hii ni agano jipya iliyopo katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaingia katika maisha yako na kuondoa dhambi zote. Na ndio maana ya kutoka mautini na kuingia uzimani. Ndio maana Wakristo ambao baada ya kuokoka wanatafuta kufanyiwa huduma ya ukombozi, hawajajua nini maana ya kuokoka. Kuokoka inatokana na neno la Kiyunani ambayo inamaanisha kuepushwa na hatari inayokuja. Hiyo ni maana moja ya neno kuokoka, kuepushwa na hatari inayokuja. Lakini vile vile neno kuokoka katika lugha ya Kiyunani iliyotumika kiasili kuandika Biblia, maana nyingine ya neno kuokoka inamaanisha kufunguliwa na vifungo. Kufunguliwa na vifungo. Kwa hiyo unapookoka, uhalali wa vifungo katika maisha yako unaondolewa. Sasa kuna uwezekano kwamba pamoja na kwamba umeokoka, zikaonekana dalili za vifungo katika maisha yako. Hizo dalili za vifungo zinazoonekana katika maisha yako hazina uhalali wa kuwepo. Hazina uhalali wa kuwepo. Kwa hiyo kama zinaendelea kuwepo, zinaendelea kuwepo kwa sababu wewe umeziruhusu ziendelee kuwepo. Lakini saa zingine inawezekana sio wewe unaziruhusu ziendelee kuwepo, inawezekana bado zipo kwa sababu hujui kwamba ulipookoka vile vifungo navyo viliondolewa na uhalali wa adui kuyatesa maisha yako uliondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unatoka mautini unaingia uzimani. Sio hivyo tu, uzima wa milele unaingizwa ndani yako. Kwa hiyo uzima wa milele sio kitu tu ambacho tunakiendea. Uzima wa milele tayari uko ndani ya kila mmoja aliyeokoka. Nisaidie kumwambia jirani yako, kwa sababu hamna aliyenyanyua mkono kutaka kuokoka. Kwa hiyo mimi nachukulia wote tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisaidie kumwambia jirani yako, uzima wa milele uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Husubiri kwenda kwenye uzima wa milele, tayari unatembea na uzima wa milele katika maisha yako. Na kama anavyosema kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3, anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo, Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo huo ndio uzima milele ambao umeingia ndani yako, na kwa kadiri unavyoendelea kukua katika uamuzi ambao umeufanya wa kuokoka, utaendelea kukua katika kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Na namna ya kukua katika kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, anza kuwa na tabia ya kusoma maneno ya Mungu. Sasa maneno ya Mungu hayamwelezei Mungu, lakini maneno ya Mungu yanaanza kuonyesha vitu ambavyo Mungu huwa anafanya.
Yanakuonyesha namna ambavyo watu kwenye Biblia walikuwa wanamfahamu Mungu. Na unapoanza kumfahamu Mungu kwa vipimo au kwa viwango vya watu wanaozungumziwa kwenye Biblia walivyokuwa wanamjua, kule kumjua Mungu kupitia neno la Mungu kuna kutambulisha au kuna kuintroduce katika safari ya kukua katika kumjua Mungu. Kwa kadiri unavyokuwa katika kumjua Mungu, Danieli sura ya 11 na mstari wa 32 anasema na hao wanaolihalifu hilo agano, anasema atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Kwa hiyo kwa kadiri unavyokuwa katika kumjua Mungu, inaanza kukuwezesha wewe kuanza kutenda mambo makuu. Hili ni muhimu sana ulijue. Uzima wa milele umeingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine kinazungumzwa kwenye ile ile pointi ya kwanza ambayo tuliangalia Jumapili iliyopita, ghafla unakuwa na tumaini lililo hai. Tumaini lililo hai. Huna wasiwasi kwamba hivi nikifa sasa hivi, nikitoka hapa sasa hivi pale getini pa nikapigwa na gari nikafa. Huna wasiwasi kwamba unaenda mbinguni kwa sababu una tumaini lililo hai. Tumaini lililo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna wasiwasi kwamba unapolala kwamba sasa nikilala nikifa usingizini nitakiona cha mtema kuni. Ukifa usingizini unakwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio lazima uwe unatubu kila siku kabla hujalala. Mungu, dhambi zote nilizozitenda nisamee, nitakase kwa damu ya Yesu. Najimwagia ndoo tatu za damu ya Yesu ili nitakasike. Huna sababu ya kuwa na hofu ya namna hiyo. Ondoa hiyo hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe useme usiseme, Yesu, unajua damu ya Yesu ni damu ya kunyunyizwa. Anainyunyiza wakati wote juu yako, na kila anapoinyunyiza inanena mema kwa ajili yako, inanena rehema kwa ajili yako, inanena huruma kwa ajili yako, inanena msamaha kwa ajili yako, inanena urithi kwa ajili yako, inanena mbingu kwa ajili yako. Usiogope, usiogope. Acha hii mambo kila siku natubu. Afu unajua Wakristo ni waoga mpaka wanatubu dhambi ambazo hazipo. Mungu, na zile nilizosahau utafanyaje alafu usahau? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani leo umefanya umesahau, una matatizo gani? Muone daktari. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi ninazozijua Mungu na dhambi nisizozijua. Zipi usizozijua? Wewe umeokoka hujui? Ungekuwa hujaokoka ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba roho yako imekufa kwa haijui unapokosea. Lakini ukiokoka, ukichemka tu unajua. Hapo hapo Roho Mtakatifu anakuambia. Alafu kitu cha ajabu, watu wa Mungu, Roho Mtakatifu sio kwamba ametumwa tu ndani ya maisha yetu ili tunene kwa lugha. Biblia inasema kwamba ametumwa kwenye maisha yetu ili atupige muhuri. Atupige nini? Muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema muhuri wa Mungu unasimama, haujawahi kuanguka. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, haujawahi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kwa kujiamini. Unajua napenda kusema tunapokuja kwenye ibada namna hii, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, ukisoma utakuta ya maneno na mstari ule wa 7, anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, tuashirikiana sisi kwa sisi. Alafu kitu gani kinatokea? Damu ya Yesu, kwa sababu tunashirikiana hivi, tuko kwenye ushirika, damu ya Yesu inatutakasa na dhambi nini? Yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kuomba najinyunyiza na damu ya Yesu. Huwezi kujinyunyiza na damu ya Yesu. Wewe sio kuhani ambaye anainyunyiza hiyo damu. Kuhani anyunyiza hiyo damu anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nisaidie kumwambia jirani yako, acha uoga, mbinguni unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana mchungaji, hata nikifanya mambo ya Roho Mtakatifu atakula na wewe sahani moja ukifanya vitu ambavyo havieleweki. Atakula na wewe sahani moja. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu akikubana, hakubani ili useme naomba unisamee, anakubana ili uache. Anakubana ili uache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiogope. Umetoka mautini umeenda uzimani. Ukifika kule sio kwamba unauliza, umeokoka, ngoja tukupime umeokoka kiasi gani. Umeokoka au hujaokoka ni period. Sio kwamba kuna viwango vya kuokoka. Je, umeokoka? Umetoka mautini umeingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tukaona jambo la pili. Jambo la pili ambalo tuliliona hiyo Jumapili iliyopita Tulihamishwa toka kwenye ufalme wa giza tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumebadilishiwa uraia. Hebu mwambie jirani yako, nimebadilishiwa uraia. Bwana Yesu asifiwe. Tulihamishwa toka kwenye ufalme wa giza tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, mahali ambapo shetani hawezi kuja kukufuata. Katika Agano la Kale, wakati walipoingia nchi ya ahadi, Mungu aliwaagiza wana wa Israeli akasema, chagueni miji ya makimbilio. Ile miji ya makimbilio anasema kwamba mtu akiua kwa bahati mbaya, alafu akaanza kufuatiliwa na mlipa kisasi, akifanikiwa kukimbia na kuingia kwenye moja ya miji ya makimbilio, amepona, hawezi kuuawa. Ulipokuja kwa Yesu, ulikimbilia kwenye mji wa makimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlipa kisasi anapokufuata, ulipoamua kuingia kwa Yesu, hawezi kukufuata tena. Kwa hii mambo ya kufundishana kwamba kuna monitoring spirits, kuna roho zinazotufuatilia. Sawa, zilinifuatilia kabla sijaamua kuokolewa. Nilipookoka nikaja kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, hizo roho haziwezi tena kunifuatilia. Piga picha, kuna mtu anafukuzwa maeneo ya ilipokuwepo drive, na anakimbizwa na maaskari, wanatafuta kumshika. Alafu ameanza kukimbia ile njia inayopita mbele ya ubalozi wa Marekani, anaendelea anaelekea Namanga. Lakini alipofika pale mbele ya ubalozi wa Marekani akagundua kwamba nikiingia ndani ya ubalozi wa Marekani huku nimepona. Alafu akaamua kuruka akaingia ndani ya ubalozi wa Marekani. Swali, polisi wa Tanzania watamfuata kuingia kule ndani? Watabaki nje tu wanamwangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyie jamani, simeangalia hata sinema za vita, mtu anakimbiza anakimbiza, akivuka tu mpaka akiingia kwenye nchi ya wengine, wanaambia bahati yako, bahati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nyie mmeokoka hamuangaliagi movie? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulipookolewa ulihamishwa, sio ulihama. Hebu mwambie jirani yako, sio kwamba nilihama. Maana unajua unaweza ukahama afu kakosea namna ya kuhama. Yaani wewe ulipookoka Yesu akakuhamisha, akakutoa kwenye ufalme wa giza, akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na sio kwamba tu akakuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake, akakuketisha pamoja na Yesu mkono wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa roho. Na mahali pale ulipoketishwa ni juu sana kuliko falme zote. Biblia ilituambia Jumapili iliyopita, mamlaka yote, usultani wote, nguvu zote, kila jina linalotajwa si katika ulimwengu huu tu, lakini katika ule ujao pia. Uko juu sana kuliko. Hebu sema niko juu sana kuliko. Kwa hakuna namna ambayo hizi falme, mamlaka, usultani, nguvu na kila jina litajwalo si katika ulimwengu huu lakini katika ule ujao pia, hakuna namna zinaweza zikakufikia. Uko mahali ambapo huwezi ukafikiwa. Huwezi ukafikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaambiana, tukakumbushana kabla hatujamaliza ile Jumapili iliyopita, tukakumbushana kwamba kwa sababu sasa tumeokoka, tuwe makini tunatafakari nini. Tuwe makini tunatafakari nini? Tutafakari mambo ya juu kule Yesu aliko na sio mambo yaliyoko katika nchi. Na tukaona kwamba tulikufa na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Jambo la tatu nataka tuliangalie leo. Ulipookoka au ulipozaliwa mara ya pili, ulifanywa kuwa mwana wa Mungu. Au nikisema kwa ujumla, tulifanywa kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni moja ya vitu vya muhimu sana kuvifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijazungumzia kidogo kuhusu wana wa Mungu, katika Agano la Kale unaposoma habari za laana, aliyekuwa analaani hakuwa shetani. Shetani hana uwezo wa kulaani mtu. Aliyekuwa analaani ni Mungu mwenyewe, kwa sababu watu walikuwa wamevunja torati.
Alikuwa anawaambia kwamba msipotembea katika maneno yote ya Torati, akawapa masharti akisema laana hizi zitawafuata na kuwapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muhimu kutambua kwamba baada ya kuwa mwana, sio rahisi Mungu huyo huyo ambaye kupitia Yesu Kristo amekufanya kuwa mwana, alafu Mungu huyo huyo aendelee kukulaani. Hilo sio rahisi, kwa sababu mwana halaaniwi, mwana anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupitie maandiko machache. Yohana sura ya